Naongelea kuhusu hii mimea. Nilipanda, wewe unajaribu. Kwa nini unafanya hivi sasa? Yaani wewe umeona afadhali umezunguka kote hukuona miti ya kujakata. Umekuja kata hapa. Sababu gani sasa?
Nilikuwa naona unaongelea vitu vya maana, kumbe unaongea kuhusu hii miti. Nimeona inaharibu mazingira, ngoja nikate.
Hiyo miti inaweka mpaka baina ya hiyo shamba nyingine na hii shamba yetu. Kwa hivyo usiendelee kukata, kwa sababu ikikata itaonyeshana kabisa hapana mpaka, na hawa huku watapita waingie huku, ama sisi tutapita tuingie ile shamba nyingine kule. Mpaka miti yangu leo umeharibu na unisikia unaendelea kukata. Mtoto mbaya wewe. Irudwa na kula fimbo na kupeleka huko kwa mamako huko. Ukazidi kula fimbo. Oh, watu wengine bana sijui wako na nini. Yaani anakuja basi anaharibu haribu hii miti hapa. Na mimi ngoja nikwambie jambo. Kuna mtoto nimemwona kule kwenye ile shamba pale kwenye mpaka, si tulipanda miti.
Ndio.
Basi nilimwona amekatakata. Sasa mimi nikaamua nimfukuze.
Sasa kwa nini hukuniita mimi? Nikaja mfundisha adabu. Maana watoto na sio mara yangu ya kwanza kule muona mtu anakata, au mara ya pili itakuwa. Na kijana alikuwa vipi vipi?
Sasa kaka, na huu mguu wako haujapona. Sasa ungeenda mfukuzaje yule mtu? Na alikuwa ana mbio kinyama.
Sasa mtu alikuwa mtoto ama mtu mzima?
Alikuwa mtoto,
Sasa watoto mimi ndo hasi yangu na ubuli vizuri.
alikuwa na mbio, hata mimi alinishinda.
Kwani alikushinda wewe?
Alinishinda kabisa.
Ndugu wangu jamaa ameharibu sana, ningemkuta mimi. Nakwambia walai, walai pasingetoka mtu hapo. Sasa ameharibu hivi jebo, yani tufanye hivi yani. Yaani tufanye hivi. Hawa watu wenye wamepaka huko wakijaona imeharibu. Sasa ni sisi ndo tumetakata hapa.
Si ndio?
Itakuwa matatizo hiyo.
Na itakuwa kesi kabisa,
Na tuliweka hivi kuhakikisha kwa ni mpaka wetu huu.
kwa sababu unaweza kata kitu ambacho ulikipanda sawa, lakini ulikipanda kwa mpaka. Yule mtu ataona unakata sababu ili uingie kule shambani kwake.
Ndio kweli. Lakini ameharibu sana huyo mtoto.
Ameharibu, nasema kuharibu wewe.
Na mti nguo pia amekata.
Ameharibu. Nilikuwa natamani nimkamate.
Yaani ningemkamata mimi pasingetoka mtu. Nakwambia ni vile tu mguu wangu wauma, hata ukiniona vile naenda na chechemeaga mtoto ndugu yangu. Haujapona mguu. Ila saa tu.
Sawa,
Lakini mtoto ukimwona tena huyo nishtue.
nikimwona nitakushow.
Nishtue. Nitatoka mbio hata kama mguu wauma hapa nije mkamate.
Huyo mtoto ajifanya sana yani. Yaani kwani namwambia na anajifanya kajeuri.
Kana yaani kanajifanya kana kuletea ujeuri wewe mtoto ndugu yangu.
Kana nileta ujeuri.
Hata ungenifahamisha. Yaani ukikaona siku yote tu. Yaani kanapita wapi, kanapita wapi, ukikaona dukani, ukikaona wapi, mimi nishtue mdogo wangu nije nikakomeshe. Maana sipendagi uto, sipendagi. Yaani sipendagi uchokozi. Si unajuaga mambo yangu.
Ndio.
Sawa, twende nyumbani.
Dogo. Ama umekataliwa na demu vipi?
Okay.
Ukiona mtu amenuna, wanasema tayari amekataliwa na demu. Hujui kama mimi bado mwanafunzi.
Ila sio ni kawaida yako wewe, kila siku ukinuna lazima uwe umekataliwa na demo au vipi kwani? Ndio umenuna hutaki kuongea na mimi?
Kuna mtu nilimpatia mchongo wangu, dakika za mwisho akanizunguka.
Ila usijali, haya yote ni maisha bro. Cheka mbona vipi wewe?
Kwa sababu sijakuzoea hivyo.
Si nimeamua kurejelea maisha yangu ya kisela. Unajua mama alikuwa msela, baba alikuwa msela, sasa mimi pia nataka lazima niwe msela bro. Kazi ni kuchoma visu watu ndo tupate lishe, ujue vipi?
Mimi babako wa msela.
Naona sema ni mwanafunzi na alafu dili za kiuni walianza lini kwanza? Wewe niambie ama tuzinguane bro.
Dada tangu nilipokuwa mtoto.
Wewe kutoka kwani uko mtoto wewe bado unafanya dili za uhuni tu.
Toka nilipokuwa tumboni kwa mama yangu nilikuwa mimi muhuni.
Ila haizuru yote maisha bro. Mwanangu, ni bora nimekutana hapa, nimetoka nyumbani, nimesumbuliwa kinoma bwana. Kaka kote nataka marienda kao, kwani wewe vipi wewe umetoka wapi? Mbona kutoka siku sijakuona mwanangu?
Maana tumekutana hapa mkubwa wangu. Maana kuna mtu amenizingua.
Anakusingua wewe dogo. Ngoja niweke vizuri suruali eh. Si unamfahamu vizuri
Ndio.
huyo? Basi kesho asubuhi tukiamuka naenda kunionyesha mara moja na malizana na yeye, tunakata kichwa tunazika. Umesikia bro?
Sawa.
Sawa, twende zetu nyumbani, twende zetu nyumbani, au nielewe bro. Suruali nazo zinaanguka anguka.
Hata haina haja ya kesho. Mtu mwenyewe ndio yule pale.
Wewe dogo vipi wewe? Si unajifanya mjanja umekimbia eh? Siku siku wewe, sisi pipo tutakutana tu. Wewe tuende zetu, tuendelee tu.
Na mshuna na miniombeeni kwa Mungu kwa hichi alivyoipatia.
Subiri, subiri.
We vipi mtu wangu we? Mbona mbio?
Ah, ngoja nichukue kiti nikae.
We kiti hicho magogo hilo.
Ah, ngoja nipumzike mwana.
Kuna nini? Makarao nini mwanangu?
Ah, mwanangu. Ile siku niliyokuambia kwamba kuna mtoto kule nilimshika anakata ile mmea. Leo wameenda kunikurupusha mbio kule.
Utasema nini wewe?
Wamenikurupusha mbio na wanaanza kunifuatilia pole pole.
Kwa hivyo anijui mimi kwa mimi ndo msela mwenyewe, msela mjini imetiba kibao hapa. Kila siku niko hapa. Yaani wanakucheza wewe dakika kangu.
Na nakwambia wamenitimua vibaya sana.
Na alikuwa peke yake ama alikuwa na mwenzake? Maana hawezi kukutimua wewe.
Alikuwa na mwenzake mkubwa,
Alikuwa vipi vipi kwa mwenzake?
alikuwa mrefu hivi, alafu amenenepa kidogo,
Amenenepa.
amejaza, yani unacheka nafikiri ni wasiara.
Amenenepa vipi mtu wangu? Nacheka maana anachekesha.
Amejaza, ana misuli kweli,
Amenenepa vipi? Na misuli.
kwambia mimi
Hapa kijijini hakuna mtu mwenye misuli kama mimi. Angalia maso hapa. Hapa amepiga jimu kibao mtu wangu. Eti anakuchezea kakangu.
amejaza, kwambia misuli ndio hiyo imetoka.
Angalia hata kama mguu wangu aniuma leo, hata kama mguu wangu aniuma akawa amefanya makosa kuchezea mtoto mdogo wangu. Angalia. So amejifanya wajanja sana kuchezea. Sasa nataka kufunzia kitu. Huyu alikuwa mwanzo hao watu ni mandugu ama vipi?
Naona mandugu maanake wamefanana kabisa, alafu moja ako na kavunga hivi hapa, nywele zake ndefu, hizo zako ndogo, ndefu kidogo zake.
Kama hizi zangu. Oh, sasa nataka kuambia hivi. Kale kadogo usiniambie hapa. Wewe kale kadogo unakaweza?
Ah, kadogo kale bado kadogo mwangu.
Unakaweza? Sasa nataka kuambia hivi.
Kale kadogo. Yaani ukateke. Ukapige kubu, yaani ukapige.
Nikateke kivipi sasa?
Yaani pale kwa usipajua kwao ama upajua.
Jua napajua vizuri mamangu
Sasa inapo kwao akashike vizuri. Yaani kapige biti zote unataka. Ukakafungia juu ya mwembe. Na hakikisha unakapiga mdomo na kabana.
ili kasipige kelele.
Nadhani hapo namuelewa sasa. Sasa nenda kaanze kazi. Na ukijaniambia ukijasema tu umeshindwa, ambie mimi mtoto. Na ataipiga mwenyewe vizuri. Sababu pesa wewe.
Lini ama leo leo?
Hata leo sasa hivi, jana hata nenda sasa hivi. Yaani wewe kakapiga biti zote unasema na wewe. Ili utakuelewa vizuri kwa wewe ndo kaka KMJ. Yaani soja wa kijiji.
Sawa, basi mimi naondoka na yako.
Sasa ndio uenda hivyo tena wewe makini. Sasa safari yangu. Yaani siku hizi kumbe kijiji akinitambua vizuri. Yaani kila mwanzo huyu jamaa huyu vipi vipi sio? Yaani jamaa anaenda kumshika mdogo wangu, sijui anaenda kumfukuza mdogo wangu, hata anataka nivunjike mguu. Mguu wangu juzi lijikwama, sasa kaumia mguu au kaumia kidole hapa. Sasa hii anataka kunivunja kiuno.
Ah, wewe mwanangu, mbona siku nyingi hatujaonana?
Kwa nimeshika kazi.
Oh, umeshika kazi mwanangu.
Kwani ulikuwa dini mkuaje?
Ah, fresh, fresh kabisa mwanangu. Ah, sawa mwanangu, jioni. Kaka, naona maisha yangu yako hatarini.
Sasa maisha yako yanakuwaje hatarini wakati mimi nipo? Na unafahamu fika kuwa mtu yote anayecheza na familia yangu ni kama anacheza na mimi.
Vile wewe hujui, ndio maana unasema.
Kwa hiyo brother, unanichukulia mimi poa. Sasa wewe sikilizia hapa, acha mimi nikakuonyesha jinsi ilivyocheza.
Kaka, kuwa mwangalifu.
Niita jambo aje. Manake hata hajaniuliza. Kama vipi? Ah, kweli kaka.
Bibi mdogo wangu, mbona kama hizo?
Ah, kaka. Nimeshindwa kabisa kwenye ule mchongo. Sikuweza kumaliza.
Hiyo inamaanisha nini? Wewe umeshindwa kumkabili yule mtoto mdogo?
Nimeshindwa.
Sasa washindwaje mdogo wangu wakati ulinihakikishia kuwa iko ndani ya uwezo wako? Au nilifanya makosa kukuamini mdogo wangu?
Hapana.
Pata nini mdogo wangu?
Hapana kaka, nipatie last chance. Manake nilijiteleza.
La, ulitelezwa sio?
Ndio.
Sasa unadai nataka last chance.
Nipatie last chance nijaribu tena.
Sawa, last chance mimi nimekupatia. Na nahitaji uifanikishe kazi vizuri.
Sawa.
Na ukishindwa yani mdogo wangu, mimi naifanya mwenyewe.
Nitapambana naye hadi mwisho.
Ila yule mtoto mdogo sana. Wewe kudeti umeshindwa tena kirahisi yani kuja kuniambia yani mdogo wako. Kwa mimi sikufundisha vizuri mambo yako katika harakati zako, sikufundisha vizuri.
Ni kweli ulinifundisha.
Sasa nataka unihakikishie kwa kazi uifanye. Yaani nakupatia kama masaa 24 kuendelea juu. Yaani isimalize wiki moja. Ndio kazi nimemaliza.
Sawa.
Tumeelewana? Sawa, acha mimi nipumzike pumzike hapa. Baadaye mimi nitaondoka. Katika zile harakati zangu wazijua.
Ndio.
Sawa.
Hata pia mimi nataka kuangalia mchongo sasa.
Sasa mchongo gani mwanangu? Mchongo siku hizi uko nje kumekauka ile mbaya.
Nataka kuenda angalia mchongo kidogo.
Hebu tufanye zile kazi zetu za uhuru.
Nimekuita hapa bro kukufahamisha mchongo kabambe, na ukiufanikisha mchongo kumaliza na kuhakikishia nitakufurahisha.
Mpango upi sasa?
Huo mpango nitakufahamisha tu muda unavyoendelea, ila nakuhakikishia ukukamilisha mimi nitakufurahisha. Lengine, muda unavyozidi kwenda, nataka kazi ifanikishwe haraka iwezekanavyo kabla kesho ndichi haijawasili. Umesikia bro?
Fresh. Usiende mbali. Wakale nyumbani, wakale nyumbani familia mkono mkono. Mama kigani hao?
Wewe hata hujafahamu kazi bro, alafu nataka kujua nitamfurahisha vipi. Mwanaume huwa anafanya kazi mwanzo, alafu mengine baadaye. Hayo mengine niachie mimi, nitakufurahisha jinsi navyojua mimi. Umesikia bro? Sasa unaweza kwenda. Tupatane kesho mida pale kijiweni, tutaongea. Vijana wa siku hizi hata kazi hawajajua, wao wanataka kujua tutamfurahisha kivipi. Wengine watarambwa.
Sasa leo nimeingia pesa kwa kitabu mwanangu. Wakati utazungumza kipi sasa? Zungumza kipi sahihi? Kidogo kinajua kama swali.
Kile mahari.
Ehe. Kwa mtoto. Mahari nipeleke wapi na ya nini?
Sinaona ya kakaangu ile ambayo uliniambia.
Kakako mimi niliongea naye akasema yeye anataka endelee kusoma. Sasa mbona unanichanganya brother?
Amesema atakuendelea kusoma na bibi aoe.
Shit. Kwa hivyo mimi nimlipie mahari? Kwani wakati kusaga mwata janita?
Mbona kaka unavuka mpaka?
Ikinibidi dogo kwa ile mpuzi, mimi hata boda nitavuka. Hata ikizidi sana ng'ambo napita na situmii boti wala feri mtu wangu. Kwa sababu kama niwe dogo wakubali hivyo.
Hapana kaka.
Utakuwaje wewe mlipie mtu mahari alafu ikifika zile gidhaa zile time yani hakuitwi. Wewe kama niona kubali mtu wangu wewe.
Hapana.
Sasa leo ngoja nikwambie kitu. Ule mchongo wetu wa juzi unakumbuka brother? Ule mchongo mimi nausikilizia leo. Ukitiki nilimpatia jamaa mmoja hivi shule aikamilishe hiyo. Wewe isikilizie tu, kaa rada. Ikibidi kama una mchongo zako hapo enda ukasikilizie kule kwa mashoga zako. Mimi acha niende hivi kufuatilie. Kama umetiki mtu wangu, kaja kwambia ile kijana yule, mimi nafyeka na malizana naye. Hata oni pamba, angalia jezi vile nimevaa hii leo. Hii leo ni ya kufahamu tu, rangi nyekundu damu. Naenda kumwaya damu sasa mtu wangu. Wewe basi ongea pole pole hapa, asije kamanda wa kijiji akasikia. Wewe sikilizia tu issue. Dakika punde hivi wataanza kusikia mimi nafuatiliwa na polisi. Wewe simama bro. Hujaniambia tukae hapa tuzungumze vizuri. Wewe vipi? Wewe twende tukae hapa brother. Sasa brother, hivyo mzigo sio kwa wapi mwanangu?
Mzee, mzigo mazee. Nilibeba ukaliwa na sungusungu. Bahati tu mimi nikaponyoka kwa ule mdomo.
Sasa dogo, mimi sitaki kujua story ya sungusungu wala nini mtu wangu.
Dogo wangu, kama kuna siku dogo umeniuzi ni leo mtu wangu. Wewe unajua mzigo na gharimu kiasi gani mtoto wangu wewe? Hivi nikikwambia nipatie milioni taslim ya Kenya dogo utanipa wewe?
Milioni? Milioni kidogo vile.
Mtu wangu bwana, ule mzigo umetoka Japani, sio lazima uvute ule. Ukiuchoma nakwambia mtu wangu, kijiji kizima chalupuka mtu wangu.
Lakini niliubeba.
Ah, wewe ulikuwa kwenye begi tena ujue wewe huku uchoma. Na kwa sababu umepoteza mtu wangu, kazi yoyote kuanzia leo wewe wafanya. Yaani umekuwa kama mtoto mdogo vile. Nikisema kunya unakunya, nikisema ramba unaramba. Umesikia kijana? Na kwa kuwa dogo umepoteza sasa, kuanzia leo uko chini yangu, nitakachokitaka ndo wafanye. Nikitaka hadi mchana ndani kule unaniletea mtu wangu. Huwezi ukapoteza mzigo kama vile mtu wangu. Achilia mtu wangu ukasema kazi dogo ni uwezo unaweza kuikamilisha, ukaniwekea uaminifu vizuri, ukanifanya mimi nikaamini kila kitu brother. Sasa dogo, ni vile nimekwambia, umenisikia dogo ama hujanisikia ama nikuache sasa hivi?
Nimekuelewa.
Sasa wewe baki hapo, lakini ndo hivyo. Wajifanya kamanda hapo hapo kazi wewe.
Tabu.
Kwani mdogo wangu anasumbuliwa na nini? Mbona kila siku anakuja kuniomba msaada na mimi nimeshindwa kumsaidia? Nawezaje kushindwa na wakati mimi mtoto wa kiume? Hapana, lazima nimsaidie mdogo wangu, maana yule mdogo wangu. Nisipomsaidia yule, nitamsaidia nani mwingine? Haiwezekani. Lazima ng'ang'ane, lazima nimpambanie. Yule ni mdogo wangu, mdogo niliyelelewa naye, mama mmoja, baba mmoja. Hii haiwezekani. Huyu ndiye mdogo niliyebakiwa naye, kwa hiyo siwezi kumwacha nikaenda kuwa na mdogo mwingine. Hapana, lazima nimsaidie. Yule ndiye mdogo wangu na atabaki kwa hivyo hivyo kuwa mdogo wangu, kuwa yeye ndiye ndugu yangu halisi. Ah, nimefikia hadi hatua nashindwa niamue kipi kizuri na pia kipi sahihi. Nitawezaje mimi kupambana na haya yote? Ee Mungu, kuwa na mimi katika hii safari, maana ni safari yenye misukosuko mingi na inahitaji kwa mkakamavu. Wewe mweza wa yote, kuwa na mimi katika haya nayopitia. Huja mnyama mjongo vipi? Hili lote alijengea la nini sasa? Anataka kujenga swimming pool ama vipi? Choo kijulikane kama choo, hata kama ni choo singeona shimo hivi. Ila haya yote hayanihusu, yangu mimi kuangalia tu kama vile mpita njia, lakini yeye hakutumia akili kufanya haya. Acha niondoke zangu.
Niite hapa.
Kaka, jambo lile lile ile kwa sasa limezidi.
Sasa tega sikio nikupange mwanangu. Nikupange. Kuhusu ile issue ndo hofu. Ile issue iko ndani ya uwezo wako. Umesikia?
Sikatai, ila mbinu ndo sina.
Sasa ondoa hofu. Kuhusu mbinu mimi nitakupatia. Fanya kumtesa yule jamaa. Fahamika ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume nafaa uwe jasiri. Nganga ni kukumari. Tutakiwa hapo sasa mteke pale. Mtembezee kazi nitakayomfanya yeye asahau kwa yeye ni mwanamume. Umesikia brother? Wewe
Nimekuelewa, nimekuelewa kaka, jambo hili nitalishughulikia.
sawa, ila ifanye kisirisiri.
Na maana hawa jamaa huu ndio mpango wao. Nikukujuza kuhusu maisha ya mdogo wako yako hatarini.
Maisha mdogo wangu yako hatarini, yako hatarini kivipi? Kivipi vipi yani? Mbona sikuelewi? Siongea, mbona kimya mwanangu? Muda wote umekaa kimya, hauongei chochote. Alafu chengine, mbona sura yako mimi sijaiona katika upeo wa macho yangu? Ama hawanifahamu ama vipi?
Mimi ni msambaza habari.
Sambaza habari
Ndio. Kama utanielewa, usinielewe. Kama utaelewa, puuzie.
hasa habari zao zilikuwa zasemaje?
Nimemwona kakangu akizungumza na yule kakangu mdogo kuhusu
Kakako Kakako na kakako mdogo. Umesema kakako?
Ndio.
Umesema kakako?
Ndio, kakangu ako na mpango juu ya kakako.
Asubuhi asubuhi mwanaume na udaku. Hebu ondoka.
Sawa, naondoka, ila zingatia mchumba Rajabu Fatuma.
Wamekuwa Fatuma, kufuata hapo. Kaja kupelekea moto mpaka dunia ukatae. Sura kama nyani ngwengwe tu. Anaitwa nyani ngwengwe hapo. Ndio maana umekonda kama chuma cha reli. Maana nataka nijikuondoe hapo. Watu wengine bwana, hebu acha niweke viti ndani. Hata muda ameniharibia. Fungika. Tena sijui niende wapi mwingine. Daka lale au acha niingie ndani. Na kubidi uwe makini, maana umbea umetapakaa kila mahali huu mtaa, kwenye mtaa. Kuwa maisha yako yako hatarini.
Nimekuelewa kaka, nitakuwa makini hata wakati wa kuvaa nguo.
Sasa fanya hivi. Hadi wakati wa kukula, ukitaka kula itakubidi mwanzo ukakiangalia chakula kama ni salama kutumia thermometer. Umenielewa?
Ndio.
Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo tuendelee tuna maisha yetu mengine,
Sawa.
ila maisha siku hizi sijui yamekuwaje. Maana ukitaka kufanya hili laja lingine,
Linakuja lingine.
sijui sasa tufanyeje, maana jamaa tayari ashatuzidi nguvu.
Jamaa yupi?
Sio jamaa wako?
Yupi sasa?
Kwani ongele jamaa gani?
Mbona sijakuelewa?
Yule jamaa ukata miti pale.
Oh, nimemkumbuka.
Sasa huyo ndo nasikia anataka kuja kukumaliza. Kamekuja kadogo hivi, sijui kambea mbea, sijui kako vipi. Kamekonda kama chuma cha reli.
Kale kadogo kanakuja kanataka kuja kuniangamiza mimi.
Sio hako. Nasema kale kakukata miti pale, sisemi haka kamekuja leta umbea. Kajamaa yani kembamba hivi kama chuma cha reli. Kanakuja hapa kaja niambia dogo vipi? Kaambia poa. Sasa itakubidi umlinde kakako maana yuko hatarini, anataka kuuawa. Ah, sikumweka mimi nimemfanya nimemfukunua mimi nikamwambia toka hapa. Lakini dogo
Basi huenda hizo story ni za kweli.
ndio mama anakuambia tusichukulie poa. Ndio nakwambia mwanzo wa leo ukitaka kula, ukitaka kuvaa nguo, mwanzo angalia mwanzo siku hizi hata sio lazima chakula. Unaweza shtuka tu umesimama kapali kama hapa ikashtuka tu kamba imekuwa tayari.
Umeanguka kwa shingo.
Sasa chungana, uwe makini wakati wote,
Sawa.
maana maisha mafupi, huwezi kuona kesho yako.
Tena sana.
Sasa
Nimeitikia wito kwa maana nyinyi na mimi ni marafiki.
vizuri sana vizuri sana jamaa yangu. Nilichokuitia hapa nikuja kupatia kazi.
Kazi gani?
Kazi yenyewe utaiweza, kwa sababu kakangu ana bastola, ukimzingua.
Eh? Hatari. Kazi gani sasa?
Sawa, nitakwambia kazi yenyewe, lakini nataka unihakikishie utaifanya au usije ukaleta mambo ya kuzungua. Unihakikishie kama utaifanya.
Sasa nitasikia siku nyingine.
Ona kubali kwa tujinga tu. Kama huyo mtu unamjua sasa. Maana kama humjui pata namba ambayo si
Sasa sema hapa atafutia mtu amletee mwenyewe aje hapa.
akisema
Kuangalia.
Yala kukazi.
Sasa hivi kwa dada tumshukuru sasa hivi.
Inakuwa mtumishi kwanza.
Sasa mtu mwenyewe hatujamuona, tutasemaje kumsumbua? Kama nataka kusumbua hapa ndugu yangu. Takupiga makofi sasa samba sasa hivi. Unajua makofi sasa samba alivyo? Najua.
Najua.
Takutembezea moto, acha uzuchwe. Umesikia? Haya tena nikiongea acha kucheka. Umesikia mdogo wangu? Ah. Ingia ndani. Nasema ingia ndani hivyo.
Ingia ndani keo.
Vipi madogo zangu? Fresh sana. Sura. Dogo langu njoo hapa mbele. Jambo atakuambia mzee. Kuna kazi.
Kazi gani hiyo?
Kazi mimi sijaijua. Ndio tutakupeleka ndio kajua.
Sawa.
Fresh. Fresh dogo.
Alikuwa anakueleza nini yule mshikaji? Mwanzo mgeni hapa kijiweni yule.
Mchongo.
Uko mtamani
Mchongo gani?
Gani?
kinoma.
Tulieni na nikazeni.
Mkazo nini atasumbue?
Sasa
Nitakushengenta mwanangu.
Kazeni nyinyi.
Mwanangu unazingua.
Kuzingua wewe.
Tulia.
Keti hapo.
Ongea hapo.
tuongee.
Sijui kazi. Tulia.
Sasa hujui kazi, unasema ni kazi.
Sasa sisi tumetulia.
Au kaambiwa wewe, naambiwa mimi wewe, tulia wewe.
Kwenda kushengentwa kama ni kazi ya kushengentwa kila siku.
Kama nitakusheng'entwa.
Utakubali wewe mwanangu?
Nitakubali.
Kwa hivyo utakubali ugeuze mwanamke?
Sawa.
Nitakubali.
Sasa umesema hawakubali.
Sasa bwana, mmesema mmekubali.
Nimekubali.
Sawa, akashenyentwe basi.
Naenda kushiriki peke yangu, si wewe.
Na sisi hatutashenyentwa, tutashenyentwa wewe.
Sawa, ni mimi.
Bwana, nenda
Sawa, wewe nenda. Potea, hata kukuona tena hapa kijiweni.
nenda huko.
Turudi huko tena.
Mchongo naenda.
Kuwa nenda kashenyentwe huko.
Kama zako lazima upate mtu tukikutana.
Mwanangu nenda, wala kuona wewe ulikuwa unachekea nini?
Sawa, wote kubalije ushengentwe wewe.
Wewe ndio uko cheka cheka wewe.
Unacheka nini?
Unacheka nini sasa? Ama nataka tufunguani tayari. Oya.
Wanangu upige
Oya.
mwanangu,
Jinga sana kazi ya kucheka cheka.
Ule acha dhiki au uliacha pikiwani.
Ndio.
Huh? Bruh.
Saa ngapi? Mbona uko macho hivi kabisa? Mdogo. Saa nane. Wewe bado hujalala kwani? Sasa ni saa 8.
Usingizi nitautoa wapi wakati mimi nafikiria nitageukaje kwa yule dogo?
Wewe si nilikwambia brother, ile issue ile dogo niachie mimi. Kwa nini unaendelea kusikia brother? Na hivi ni usiku. Sitaki kuongea sana na sauti kubwa nisije nje nikasikika huko. Nilikwambia mimi issue ya yule brother taishughulikia. Wewe kwani huwezi kujifanyia mnazo brother? Kwa nini iwe wewe kila siku hulali kisa unawaza? Unawaza kibwengo mtu tu yule. Hata kufanya nini brother? Hawezi kukufanya kitu, ni mtoto wa kiume. Elewa siku zingine. Nikikwambia mimi tulale tunalala. Hakuna mambo ya kuwaza wala kuwazua. Kama ni kulala kulala. Sasa hivi imefika saa 6 za usiku wewe hujalala. Unajua unapaswa ulale. Kadri ulalavyo masaa mengi ndivyo akili nayo pia inatulia. Inatulia akili, unafikiria vizuri kitu kipi cha kufanya.
Jamaa, haya maisha bana siku hizi hata sielewelewi, mara ugomvi, mara vita, vurugu, hata sielewelewi. Sijui nifanye nini hapa. Hapa nadhani cha kufanya kizuri sana na nirudi nyumbani. Na nikirudi kule nitamwambia nini yule dogo? Maana yule dogo amechacha hata kisasi. Siwezi hapa, lazima afanye kitu. Ama niachie nao mama, maana yanihusu. Hapo hapa niliposimama hapa wadudu wadudu hapa na usiku usiku, wacha nirudi nyumbani hapa. Udogo atajua mwenyewe na hizi kesi zake, sijui alifanywa nini alifanywa nini. Wacha mimi nirudi zangu.
Wakati unalala vizuri, unalala kwa muda, unalala masaa mengi brother. Ndivyo navyo akili unafikiria kipi sahihi cha kufanya na kipi kibaya usifanye. Kwa hiyo brother, inapaswa ulale masaa mengi. Ile akili, hata Mungu mwenyewe alisema tulale masaa 8. Kwa hivyo wale watu wenye unaona wanakesha ma studio kurekodi nyimbo, kurekodi nini, ile ni shida, wanajipatia akili, inaweza kushikwa na msongo wa mawazo. Na hiyo inaitwa depression kizungu. Kwa hivyo brother, msitake kunifanya mimi niko na depression. Acha nikae vizuri nikueleze. Hupaswi kukesha hati unasema usingizi hutaki kulala, hata wewe ni mwanaume hutaki kulala. Unapaswa ulale ili akili itulie, ufikiri kipi kizuri cha kufanya na uchukue maagizo na mambo na waamuzi ulio sahihi. Umesikia brother? Kwa hivyo wewe sitaki kusikia kitu chochote, hata nywe. Ukisema hata nywe, leo nakupiga makofi ya sasampa. Kwa hivyo hapa tunaingia kitandani tunalala hadi asubuhi. Basi kama nikufikiria mambo ya jamaa wako mjinga wako utafikiria, umesikia? Na ndo nimesema hivyo, ndo unaingia kwa kitanda harakisha bwana. Wewe nini tu hapo? Wewe tulale. Kwa gerezani, lakini kwa nimemwacha mdogo wangu mahali salama. Sitokubali, niliapa na niko tayari kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya mdogo wangu. Sikubali kamwe. Ha, ha. Sikubali.
Salami chodo.
Pia.
Oh, wewe na wewe. Hii sijaibia.
Vipi bro wangu? Nasikia umeniita.
Ndio nimekuita. Mambo ni kama ile issue.
Dogo wangu yani. Kuna kitu umeniitia ama kuhusu ile issue ya juzi yenye tuliongelea pale?
Ni ile issue ile ya juzi.
Sasa vipi, nasemaje? Mtu umempata au
Nimempata lakini mtu matatizo.
matatizo?
Ndio.
Hapa sijui nifanyeje, lakini huoni kunitafutia mtu mwingine?
Mtu mwingine. Taangalia.
Okay sawa. Tutaonana tu.
Poa.
Unaweza kwenda. Mbona mimi niko mara mbili mara mbili? Mara niseme sitaki kuhusu dili, mara rudie. Lakini itanibidi niachane nayo. Itanibidi niachane nayo. Maana huyo dogo atanisamee dogo wangu. Hata kama ndugu yangu wa damu tulizaliwa pamoja, mama mmoja, baba mmoja. Kwa imefikia mazee imechoka kabisa. Ah, matatizo. Lakini nitamjibu vipi? Maana udogo nimemwambia nitafute mtu mwingine ama nimfuate kamwambie watajua wenyewe. Lakini hii dili naachana nayo. Maana watu wengine hata sijawaona. Sijui wako vipi vipi. Mara dogo wangu amefukuzwa mbio. Itanibidi niachane nayo. Maana udogo
Wacha kuzungusha.
acha kuzunguka, kushika kushika kwenda kushoto na kulia. Huenda direct to the point.
Kwani haujui kuna mechi leo jioni?
Oh, nimekumbuka. Leo kuna mechi. Lakini siku zote mlikuwa mkinibia. Leo hapa hatatoka mtu.
Utaona.
Sasa nyinyi mnapenda sana kunibia. Leo lazima mtoe machozi na mapua.
Tutaona hapo kwenye mechi.
Uendelea kujipa moyo tu, lakini leo hamtotoboa kabisa. Na pia hata hili angalia, na mkitotoboa iwe mimi sio kakako, lakini kwa kakako nachongea kuwa na maanisha leo lazima niwatandike kuwatandika.
Basi utaona huko uwanjani.
Ah, utaona eh. Sawa, tuje tujionee, si jioni tu, kwani mtondogo iwe haitafika, itafika tu, si kesho.
Ndio. Utaona.
Ah, leo jioni.
Hata iko karibu.
Sawa.
Bye.
Sasa saa ngapi mwana? Ni vetu sina saa, lakini wewe ningekwambia.
Sawa. Acha kaka. Hilo sio sahihi mpaka huo muda utakapofika.
Sawa tu, wacha tuone, si jioni? Kwani mbali?
Jioni tayari.
Sawa tu wewe.
Hata naona imebaki masaa 2.
Masaa mawili umejuaje?
Umejuaje? Naniuliza nimejuaje? Nimefanya kugesi.
Sawa, guessing zako ndizo zitakununua, nitakufanya nazo hata kutandika kwenye mpira.
Na hizo hasara zako ndio zitakukuta.
Wewe mtoto au yaani kujibizana sawa sawa na mkubwa wako. Unajua mimi mkubwa wako.
Kwani unaonaje?
Unataka tukiwasha sasa hivi.
Kwani unaonaje?
Wewe. Sasa mara gutuka. Mbona gutuka?
Shangaa.
Basi je kabiko bure. Lakini ndogo acha hizo. Mimi mkubwa wako unajua. Wewe, mimi mkubwa wako. Sasa cheka cheka nini?
Hata kama tukiingia hapo uwanjani, ukifanya mwe na mimi nafanya mwe,
Wataka tuwashe moto sasa hivi. Wewe ni zile tu hapa majirani wasije wakasikia hapa. Na kuingiza kibao. Unajua kibao, unajua vibao vyenye vinalia siku hizi. Unaona tu papa. Utaumia.
Kulisha chuma.
Unataka nikulishe chuma. Unataka unilishe chuma. Wewe mimi mkubwa wako wewe.
Nengeneka.
Nanengeneka kwa hivyo mimi. Nanengeneka mimi. Nanengeneka dogo. Nanengeneka. Ingiza mabalanga. Acha hizo, acha hizo mdogo wangu, acha hizo. Sijioni tu. Acha mimi jikate. Maana sitaki paanguke vita hapo. Lakini dogo, acha kaume katakuwa.
Tarudi.
Mwanangu, nini shida sasa?
Kaka, tumbo la chokorota.
Tumbo limeanza lini?
Sasa hivi.
Oh, nilidhani issue serious. Kumbe ni jambo la kujitakia. Nadhani sasa umejua wanaume wa njaa.
Kaka, nakiri nimekukosea, naomba unisamehe.
Kusamehe sio suluhisho. Ila suluhisho la hili jambo ni moja tu. Kama hutaki kukaa njaa, suluhisho lake brother na kushow, itabidi mkubali lile jambo lenye niliwashow ile siku.
Kubali, itabidi niende shule.
Sawa, umefanya uamuzi mzuri. Na mtu mwenye amefanya uamuzi mzuri itabidi atuzwe. Kwa hiyo kuanzia leo wewe chakula ndani utakuwa ukila. Achana na ile kakako. Nani sije nikasikia umempatia chakula ile kimbaombao kama mwiko wa mchele. Umesikia brother? Ah, iwe hivyo basi. Nenda nyumbani ukajitie huko. Enda huko kuna chakula nimewekea hapo juu, ukachukue ule. Watu bwana. Kumbe njaa inaweza kufanya mtu akubali jambo lenye hata si lake. Kweli njaa ni maana yake. Kwenye njaa hakuna jambo lisilowezekana. Brother hata nataka akonde bwana, aanguke na njaa. Shauri zake mimi sikumwambia. Nilimwambia jambo langu akalikataa. Sasa kwani baki tu ambulie patupa. Mimi basi na madikodiko tamaliza yote.
Kisha nimekubali kwenda shule.
Yaani mtoto wa kiume wanengeneka akubali kwenda shule?
Hayo ndio maamuzi yangu, sitaki mtu aingilie.
Mwana, mbona wewe ni snitch? Si tulikubaliana sote hakuna kwenda shule.
Kwani kuna nini nikienda shule?
Ukienda shule utakuwa wewe umenililisha mimi mwanao wewe.
Tulikubaliana lakini sio kwa njaa.
Kwa hivyo wewe unaogopa njaa?
Ndio.
Lakini wanaume nafaa kazi. Ila sawa, some kubali kwenda shule. Lakini wewe ni mwanangu, siwezi nikakuacha. Itabidi uende shule, ujikaze. Hata huko shule itakuwaje? Kila kitu, lakini uwe mwanangu, wewe unashika shule. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda mwanangu. Huko shule wewe unapata bidii masomoni, hata ukienda huko shule. Sio una ugomvi ugomvi hivi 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 na walimu ndio kuelewa.
Naona tutafute kazi ya kufanya. Maana kuendelea ngumu kabisa.
Yaani sikia mdogo wangu kwambie.
Mwana una yani vinakuona wewe ni kama utambui na ujijui kwa mwanaume. Yaani utambui maana ya mwanaume. Sasa acha nikwambie maana ya mwanaume. Mwanaume ni mtu mkakamavu, pia ni mtu mwenye msimamo mmoja na hafanyi na hata wahi fanya kazi ya kike. Umenielewa? Pia mwanaume ni mtu mwenye kufanya kazi ngumu, kufanya kazi ngumu, yaani sio ngumu vile nakwambia ngumu, sio mtu mwenye amelegeza legeza kiuno kama msichana.
Ngumu, wataka kufa, wataka kufa mapema.
Kwa hiyo pema, yaani wewe kuwa na uamuzi mmoja, pia achana nao mambo ya kusema sijui naachana na ugangster.
Bado hujafikisha umri,
Nakwambia vizuri, hata kama sijafikisha umri, lakini mwanangu, kuwa na yani kuwa kama mwanaume. Na ndio umenielewa mdogo wangu.
manake watakufa mapema.
Mdogo hata sijui ni
Hicho cha kazi ngumu.
hata nikuregelee tena. Naona utajanielewa. Wajua mwanaume kweli? Wajua mwanaume?
Najua
Haya.
mwanaume kufanya kazi ili alishe familia yake. Sasa wewe eti unaniambia kufanya kazi ngumu, kuendesha pikipiki ni kazi ngumu?
Hasa wasema maana ya kulisha familia yake. Hata mwanamke pia anaweza kazi ya kulisha familia yake.
Ni sawa, anaweza kulisha familia yake, lakini mwanaume ndio anafaa kulisha familia yake.
Hasa kama mwanaume anaweza kufanya analisha familia yake, nieleze kazi yenye anafanya ili kulisha.
Ya ofisini ni kazi ngumu?
Hapana, sio kazi ngumu. Nikuulize, mwanamke anaweza peleka mkokoteni?
Kwani wanafikiria eti ni kazi ngumu mkokoteni?
Kuna aina nyingi za kazi za ujengo.
Hata mwanamke anaweza panda mnazi eti
Mdogo wangu umenishinda, umenishinda, nakubali umenishinda, lakini kuna kazi na ambazo mwanamke hawezi kufanya.
Mwanamke
Tuelewane.
kuendesha pikipiki mwanamke anafanya, kwenda kazi eti sijui tororo kule anaenda
Nao.
kukoroga simiti anakoroga.
Ule ajulia wapi ndugu wangu? Afya unajulia wapi?
Oh, kwenda safari safari. Kwa dai moja nilienda kule, nilikuwa nimeenda sokoni. Sasa venye nilikuwa narudi, nikampata rafiki ya mamangu ametoka kufanya kazi, amevaa helmet na vile viatu vya tororo.
Lakini dogo, wewe utawaamini wanawake mpaka lini?
Ninakwambia serious.
Angalia wewe utafanya wanawake wanaweza kufanya kazi za mjengo ndio, lakini pesa mfukoni hawezi toa pesa mfukoni kukupatia wewe kama mwanaume wake, hawezi kukupa. Elewa hilo, likae hapa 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 hapa, likae hilo.
Basi ndo nipige,
Mimi mkubwa wako si nimekwambia dogo, ama nataka tusigoane kama mwanzo pale?
basi ndo nipige basi.
Ah, sawa. Lakini dogo, mwanamke siku zote hata ukampa pesa, ndio unasikia kwenye Biblia hata liliandikwa kuishini na muwe na wanawake kwa akili. Tumia akili wakati unaishi na mwanamke.
Wewe naona hujanielewa.
Yaani hata sijui nitakueleza vipi mwanangu nielewe.
Maanake mwanamke
Mwanamke anaweza kuwa na pesa dogo, lakini kuzitoa sasa kulisha familia ya mume wake hawezi. Sio rahisi kwa wanawake wote.
hawezi vipi?
Mwanamke unaweza kumuona anatoa pesa anampa mume wake ni moja moja,
Sawa, si ni mmoja moja, lakini sio anafanya.
lakini nakwambia sio wote.
Wewe sasa utanielewa vipi? Hata kama sio wote, lakini wako ambao wanafanya hizo kazi.
Dogo wangu, sijui nitakutumia kauli yetu nikuelewe.
Wewe wanafanya mimi kama sijielewi
Sawa, sijasema unielewe, acha tuachane hayo. Lakini dogo, kuacha kazi ya huu ni mimi siwezi.
peke yako.
Mimi siwezi kabisa. Peke yangu. Sasa kama mimi nikifanya kazi, nikiachana kazi ya uhuni mwanangu, nikiachana kazi ya uhuni, utaenda nitafutia kazi ya kufanya wewe? Nitakupiga mabalanga sasa hivi. Wasema eti niache peke yangu, ni wewe peke yako, mimi nibaki peke yangu,
Ili ukaniseme kwa makarao wakati wa issue zangu, sio?
Lakini nakwambia,
Dogo tu hatuachi sote. Ama unataka tuache?
Nakwambia usipoacha, ukikamatwa usimtaje.
Kwa hiyo ni watu utankamatisha ama malizana sasa hivi.
Ukikamatwa usimtaje. Unitoe. Nikiwa wapi?
Nilikuwa kwa kakako mkubwa kule shambani.
Kaka yeta nini?
Mhogo.
Yeta nini?
Mhogo.
Napenda nini?
Haya, twende.
Na pia mbona ili shamba liko na magugu kiasi hichi na hamjalima? Shamba letu lina magugu namna hii, mnapaswa mlime. Angalia migomba hii, kufanya vizuri ili izae inabidi mweke michanga hapa, mwe maji. Mbona nyinyi hampendi kufanya kazi wa ndugu zangu? Jishughulisheni. Hii ikizaa ndo kesho yenu. Hapa mtapata lishe. Kama mtakuwa siku hamna lishe, mtauza mandizi. Pia itasimamia kulipa karo yako ya shule, mdogo wangu. Kwa hiyo tafadhali, nataka utie bidii masomoni, usiniangushe, usifanye mimi niwekeze pesa zangu nyingi kusomesha mdogo wangu, lakini ukanivunja moyo. Sitopenda mdogo wangu, umesikia? Mimi nataka nikiwekeza pesa zangu ziwe na faida. Sitaki ishu za ujinga mimi. Hati shule unapata moja juu ya 100, hiyo itakuwa imenivunja moyo na wajibu wenye nitauchukua. I promise you my brother, hutokubali na pia hutoamini, maana machungu ya kutoa karo pesa nyingi, alafu mtu kusoma ashike, yani enda fata fukuza fukuza wasichana huko shule. Hiyo pia Mr. Entertain. Nataka ukienda shule uwe discipline. Familia yetu ni watu wenye wanaheshimika kwa nidhamu, kwa hiyo sitaki uvunje hiyo. Umesikia mdogo wangu? Nidhamu shuleni, respect kwa walimu na wanafunzi wenzako, na tabia za wizi wizi shule, uibe vitu niambiwe nilipe, sitokubali pia. Sikukatisha masomo yangu niwe na deal na wewe usome alafu unifanyie mambo ya ujinga, sitoruhusu. Umesikia?
Ndio.
Na nataka nikiongea na mtu unaitika kwa sauti iliyo juu, sinaongea na wewe unaitika kama msichana hapa. Umesikia?
Ndio.
Sawa.
Lakini silikuonya wewe. Kakangu, nilikuonya kuhusu shirikina. Achana kuhusu shirikina, umesikia?
Ndio.
Lakini mwanangu, ndugu yangu, nitakwambia mara ngapi kuhusu mambo ya ushirikina, lakini hutakubali wewe. Kila siku wewe ni kigugumizi, mambo ya kusikia hauna. Yaani wewe ukisikia yaingia na huku yanatokea na huku, yaani huwezi tia akilini mambo kuhusu ushirikina. Huwezi ushirikina wewe. Nakuuliza, waweza ushirikina?
Hapana.
Sasa kama huwezi, mbona kufuata mambo ya ushirikina? Mambo ya mganga alikwambia kwa mganga usiende. Sasa wewe unaenda kufuata nini kwa mganga kama sio mshirikina?
Wataka wangu. Wataka kwanza sio wangu. Sio unataka. Kutetea kila siku. Lakini wewe leo umeamua kwenda kwa mganga. Ili kutuma ni kwa mganga. Hapana nini? Hapana nini mdogo wangu? Utasikia wewe. Haya masikio yako yabidi yaani kama hakuna papa. Yaani ukisikia tu
Kuna kwa pomba iko wapi?
najua utanielewa, lakini masikio yako kama kuna papa. Unajua hapana papa, lakini masikio ya papa.
Toto. Toto. Toe toe.
Kitoe.
Sio na kwako.
Toa makofi mdogo wangu.
Toe.
Nakwambia serious. Lakini utasikia. Sio kwa mganga, mganga kila siku. Nakwambia mdogo wangu achana na ushirikina, na hili ni onyo langu la mwisho kwako. Na ukirudia tena mdogo wangu nakwambia hapa takalika hapa nyumbani, nakwambia serious. Yaani iwe kwa jua iwe kwa mvua, hapa takalika hapa ndani. Umesikia mdogo wangu? Uendelea tu na mambo ya ushirikina. Mimi nitaja kutoa nje.
Nje wapi?
Ah, sikia tu nje nitaja kutoa, yani kufukuze nyumbani ukatafuta pengine pa kukaa, lakini sio hapa. Mimi siishi na mshirikina, umesikia?
Ah, basi ushirikina ndio mwenyewe unayeyuka naingia ndani.
Sema wewe na yuko naingia ndani, lakini ile siku itaja kunasa. Unarudia tena mambo yako kwa ukaende kwa mganga mdogo wangu. Unamjua mganga mwenyewe mwanzo. Unamjua jinsi alivyo mganga mwenyewe unataka kumfuata wewe.
Najua si mganga daktari.
Sema mganga mchawi wewe. Wewe ukaambiwa hivyo ndio kutoa kafara ya ndugu yako utatoa wewe.
Maisha ngapi?
Sasa ndio maana nilikuwa sitaki. Lakini dogo mimi hutaniweza. Hata ukasema ukaenda toa huko kafara, ukaenda toa kafara hutaniweza, nakwambia mdogo wangu. Mimi ni mganga wa kitambo. Enzi hizo za Jesus.
Alijambo la nani? Sasa Yuda yuko wapi?
Ona mjua mwenye alimuua Jesus Kario, ona mjua mwenye alimsaliti Yesu, nani alimuua?
Yuda.
Unamjua huyo Yuda, nani aliuana na Yuda?
Namjua.
Aliuana na nani wa Yuda?
Alijua mwenyewe.
Alijua mwenyewe. Hasa mimi ndo nilimforce kutumia macho yangu tu.
Walimforce kitu gani? Mbona alikuwa hauko hapo nyumbani?
Mimi ni brainwash.
Si ningeona jina lako.
Unajua mimi nilizaliwa karne hizo, lakini tukaamua tunazaliwa tena baada ya miaka 400 kazaliwa tena, ndio maana wakuja kuniona mimi kadogo hivi. Hapo usinichukulie poa.
Kilebwa kitu gani? Brainwash ya kitu gani?
Mimi ni yule mbadi.
Labda kwa wewe mchawi.
Mimi acha mchawi, mimi ni mkubwa wa chawi.
Alafu hapo ananiambia mimi niache ushirikina.
Sasa wewe nakwambia hivyo kwa sababu nakushauri mdogo wangu, usifuate mienendo ya ndugu yako mkubwa.
Au sio?
Umesikia? Nataka unisikilize hivi kwa makini mdogo wangu. Lakini utanielewa tu. Utakuwa umenielewa.
Lakini kaka, bora mimi wananiambia mimi niache ushirikina na wewe mshirikina mkubwa.
Lakini nini?
Kaka, kumbe wewe ndio chanzo cha haya mambo yote.
Kwa kakangu, yaani unaninyosha mimi kidole?
Yaani ndio umenikataa kabisa.
Kakangu, mimi yaani unaninyosha kidole kwa mambo uliyofanya mwenyewe. Kwani mtu akionyeshwa njia amefoswa kuifuata?
Mambo aliyofanya mwenyewe.
Sina kuuliza wewe.
Si wewe ndio chanzo cha humu nyumbani?
Mimi ndio chanzo cha matatizo yote yanayokukuta wewe ama na yakusibu wewe.
Si umeongea mwenyewe hapa? Kwani nani kaongea na ni wewe mwenyewe kaongea?
Kwa kakangu, kweli washirikina ama watu wa Pemba hujiona kwa vilemba, na kwa sisi tutajuana tu kwa matendo yetu. Ndivyo ilivyo.
Kaka mjuaje?
Kwa hiyo ndio chanzo cha matatizo yote.
Wewe ndio chanzo.
Chanzo eh? Si ndio chanzo? Mimi ndio chanzo. Kwa hiyo tunakoelekea mdogo wangu utakuzibua wewe.
Chanzo kitu gani?
Takuzibua, nakwambia mdogo wangu takuzibua, umesikia? Tu mdogo wangu ni vile mimi na wewe tumeshia damu.
Niachie.
La sivyo angekuwa mtu mwingine mdogo wangu, acha kupura papa, ningekuwa wewe. Umesikia dogo? Acha kaume, umesikia?
Daga gani hapa?
Wataka kufa? Wataka kufa dogo wangu? Wataka kufa? Acha kaume. Umesikia? Nitakuwa siku nyingine. Ni vile wewe tumeshia damu, yani natoka mimi ndo natangulia wewe. Umesikia mdogo? Umesikia kadogo? Acha kaume kengi, acha kaume. Ah, twende. Pita yani dogo. Kwa hapo umejaa.
Ah, pita zako huko na mimi pita zangu.
Kwa hiyo yani tukionana kwa hivyo tupishane.
Okay, sawa, mimi nitapita kushoto na wewe pita kulia. Umesikia mdogo wangu? Tutasikilizana wakati mwingine dogo.
Oh jamaa, nasemaje sasa? Manake huyu jamaa wewe anajifanya sana sana.
Amka, hebu turudi nyumbani. Kwa hiyo kaka yetu mwenyewe tuliyezaliwa naye ndo adui yetu mkubwa, ila ni pole kwa waliokukuta, na pia hii kuhusu issue niachie nitadili nao. Sidhani kama umenielewa. Sawa. Na pia itakubidi ujifiche, hao huko wadhani kama umekufa. Sitaki kukuona ukizurura mtaani, nataka hiyo iwe umeelewa once and clear. Sitaki mambo ya kukuona mtaani ukizurura, na wakati hao wanafahamu wewe walikufunga katika bonde, na kule kwenye bondeni kuna wanyama hatari. Kwa hiyo wanadhani wewe ulikufa, ila tumshukuru Mungu tu kwa sababu mimi nilitokea kama bahati nikakupata nikakuokoa. La sivyo sasa tungekuwa kama tumezungumza habari nyingine. Habari ya mazishi yako nasikia mdogo wangu. Sawa.
Mdogo wangu, maisha Paswa mwangalifu sana, isije ikakutokea au ikajirudia jambo lile la mwanzo, maana haya maisha ni kama mchezo, unaweza kushinda au ukapoteza. Kwa hiyo ili kuweza kushinda mchezo wa maisha, unapaswa uwe mwangalifu, cheze karata zako vizuri na upangilie hizo karata. Mimi najiuliza, kwa nini kaka yetu tumezaliwa pamoja, tumelelewa pamoja, tumeishi pamoja kwa upendo, sasa hivi hatutapeni kujiunga? Kwa nini? Mimi sijui kosa wapi. Kwani wewe umekosana naye? Lakini itabidi tumfunze leso ili atambue kuwa damu ni nzito kuliko maji. It's supposed to know blood is better than anything in this world. Tunapaswa tucheze michezo. Mchezo ninakwambia sasa leo itabidi ujifanye kama umekufa, fanye kama mzima, ili hata pia atambue moyo pia nao ushuke, ajue kuwa chenye alikifanya ilikuwa si sahihi. Kwa hiyo kuanzia sasa ili ujifanye kama mzima, maana yule si alijifanya akatukumbuka sisi ndugu zake, akaenda na maadui zetu. Kwa hiyo hicho ndo tunapaswa kufanye kwa makini. Umesikia mdogo wangu? Naweza kuondoka. Toka kitambo na kutafuta ndugu yangu.
Tafuta kwa nini?
Kwa nini umuue kakako?
Yule sio kakangu, kakako wewe, kwa sababu hatuna mimi na wewe sio uhusiano, sio ndugu wala hakuna cha kama mimi ndugu yako.
Kwa hiyo ujinga ufanye, ukubali ndo hutaki.
Ndugu gani?
Kwa nini umuue kakako? Na unafahamu fika kuwa katika familia yetu ni sisi watatu ndo tumebakia.
Wewe nimekwambia yule si kakangu.
Kwa hiyo naleta ume, nataka nichukue maamuzi mabaya. Chenye cha kufanya leo takuwa funzo, na ni kwa nini na utafahamu kuwa damu ni nzito kuliko uji.
Kwa nini mzito kuliko uji?
Hicho ndo nataka kujua, kwa sababu huwezi kuwa wewe, tumelelewa pamoja, tumeishi pamoja, alafu leo hii uwe msaliti tena, unafanya usaliti na mtu mwenye ni adui yetu. Lakini why? Kwa nini ufanye hivyo kaka?
Kwa nini na nini? Mbona maadui?
Lakini wewe ni damu yetu, unafaa utusapoti sisi ndugu zako
Itakuwa katikati ya amani.
katikati ya amani. Sawa, sasa ngoja nichukue maamuzi magumu, na wewe ndio utakuwa utafahamu na utasoma kupitia njia iliyo, sababu wewe mwenyewe umechagua hivi. Kwa hivyo nishikilizie mimi, ngoja niende hivi narudi. Kwa hiyo tunachofanya, kwa sababu umechagua hii njia hii, na mimi sina budi.